Mkoa wa Mbeya inaendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao kwa kufanya doria pamoja na misako maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya pamoja na viunga vyake. Vilevile linaendelea kutoa elimu ya polisi jamii, hali ambayo imepelekea kuwepo na mafanikio makubwa ya kuzuia na kupambana na uhalifu. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Agosti mwaka 2024, jumla ya watuhumiwa waliokamatwa kutokana na makosa mbalimbali ni 992. Hawa wamekamatwa wakihusishwa na makosa yakiwemo makosa ya mauaji, kupatikana na nyara za serikali, kujeruhi, wizi, kupatikana na silaha bila kibali, wanaojihusisha na pombe haramu ya moshi, kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi, pamoja na uvunjaji wa nyumba na makosa mengine yanayokinzana na sheria. Wapo watuhumiwa watatu ambao wanashikiliwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, ambaye ni Rafael Edward, huyu ana umri wa miaka 30, mkazi wa Liambogo. Mwingine ni Juma Ibrahim, miaka 26, mkazi wa Mwale, na Yusufu Wihanji mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Mwale. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za wizi wa pikipiki 6 zilizoibiwa katika maeneo tofauti ya mkoa huu wa Mbeya. Pikipiki zilizokamatwa katika msako ulioendeshwa ni MC 139 CNX aina ya Sun LG. Pikipiki ya pili ni MC 488 BSJ Sun LG, MC 263 DFM Sun LG, MC 314 ASP King Lion. Pikipiki mbili zisizokuwa na namba za usajili aina ya King Lion ambazo ni mali zote hizi ni mali za wizi. Pikipiki hizi zilikutwa zikiwa chumbani mwa chumba kimojawapo cha mtuhumiwa ambaye anaitwa Yusufu Wihanji. Huyu ni mkazi wa Mwale wilayani Mbarali katika mkoa huu wa Mbeya. Watuhumiwa katika mahojiano yaliyofanywa na kikosi maalumu cha mahojiano wamekiri kuhusika na uporaji wa pikipiki hizo katika maeneo mbalimbali ambayo wameyataja katika wilaya ya Mbeya na wilaya ya Mbarali. Watuhumiwa wanaendelea kukamilishiwa taratibu za kiupelelezi na baada ya hapo watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kuendelea na kesi yao. Aidha, jeshi la polisi linamshikilia Jema Majalino miaka 43, huyu ni mkazi wa Godauni Chalisuka, kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali bila kibali, ambapo ni vipande 12 vya nyama pori aina ya huyo mnyama ni nyati ambayo ilikuwa hiyo nyama imekaushwa. Kwa hiyo mtuhumiwa alikamatwa na nyara hizo akiwa ameficha kwenye mfuko ambazo zilikuwa kwenye chumba chake anamoishi kwa lengo la kwenda kuuza. Wakati huo huo jeshi la polisi likiwa linaendesha msako linaendelea kuwasaka watuhumiwa wengine watatu ambao hawa walitambuliwa kwa sura na walikimbia ni baada ya kuwaona askari wakiwa wanatekeleza jukumu lao la kufanya misako, na ndipo wao walipoona askari walitelekeza pikipiki iliyokuwa na nyara za serikali kwa maana ya jino moja la tembo pamoja na jino la ngiri na nyama ya ngiri ambayo walikuwa wameificha kwenye mfuko wa sandarusi, na wakawa wamepakia kwenye pikipiki ambayo hiyo pikipiki na hiyo kwa sababu ilitelekezwa, tulipoibaini na kuiona tuliona kwamba namba zake ni MC 967 ELK aina ya TVS. Kwa hiyo watuhumiwa hawa ambao wamekimbia na yule ambaye tumemkamata wote ni wawindaji haramu, na taratibu za kufanya uchunguzi, baada ya kufanya uchunguzi katika tukio hili tumeona kwamba wote hawa ni wawindaji haramu katika hifadhi ya taifa ya Ruaha ambayo iko jirani kabisa na wilaya hii ya Mbarali. Sambamba na hayo, katika kuzuia na kupambana na uhalifu na kudhibiti ajali za barabarani, kwa kipindi cha mwezi Agosti mwaka 2024 jumla ya makosa ya usalama barabarani 7861 yalikamatwa, na kati ya hayo magari 6668 na pikipiki au bajaji 1193 ziliweza kukamatwa. Pia jumla ya madereva wawili walifikishwa katika mahakama kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani kwa kuendesha vyombo vya moto kwa uzembe na kuhatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara. Madereva hao wawili wamefungiwa leseni zao za udereva. Vile vile katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kipindi cha mwezi Agosti mwaka 2024, jumla ya watuhumiwa 22 walikamatwa kwa makosa ya kupatikana na kuuza au kutumia na kusambaza dawa za kulevya aina ya bangi, ambazo katika msako huo kiasi cha kilo 14 na gramu 810 ziliweza kukamatwa. Pia kwa kipindi cha mwezi Agosti mwaka 2024, jumla ya kesi 1029 zilifikishwa katika mahakama mbalimbali, ambapo kesi 256 zilipata mafanikio kwa watuhumiwa kukutwa na hatia na kuhukumiwa vifungo jela, ikiwemo kifungo cha maisha na miaka 30 jela. Kesi 688 zipo katika hatua mbalimbali za kimahakama, na pindi zitakapokamilika pia tutaweza kutoa taarifa. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa wananchi katika muktadha ufuatao. Kwanza, tunawashukuru wananchi kwa kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu ambao sisi jeshi letu la polisi kazi yake ni kwenda kuwakamata kwa ajili ya kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi ambao wanajihusisha na uwindaji haramu katika hifadhi yetu ya taifa ya Ruaha na maeneo mengine, waache, kwa sababu wanapoteza wanyama pori ambao ni sehemu ambayo inatuingizia kipato cha fedha za kigeni katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.